Historia fupi ya marehemu Daniel Marco Ama. Kuzaliwa. Daniel Marco Ama alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 5 2003 katika kijiji cha Dumbeta, kata ya Dumbeta. Elimu. Daniel Marco Ama alijiunga na elimu ya msingi mnamo mwaka 2012 katika shule ya msingi Dumbeta, na alipokuwa darasa la tatu mwaka 2014 hakubahatika kuendelea na elimu. Imani. Daniel Marco Ama alikuwa mwamini wa kanisa Katoliki RC Gidakalalan. Mnamo mwaka 2018 alijiunga na kanisa la PAG Basojurta Assembly ya Basodagwaruk. Ubatizo. Daniel Marco Ama alibatizwa mnamo mwaka 2019 tarehe 22 mwezi wa 8 katika kanisa la PAG Basodagwaruk. Tangu mwaka 2020 hakuweza kuendelea na imani mpaka hivi leo. Ugonjwa. Daniel Marco Ama hakuugua. Mauti. Daniel Marco Ama alitoka nyumbani kwao tarehe 31 mwezi wa 8 2023 asubuhi kwenda kumwona tembo waliokuwa wanapita katika kata yetu ya Dumbeta na kumsogelea kwa karibu. Kwa bahati mbaya, tembo akamshambulia na kupata majeraha makubwa. Hatimaye akapelekwa hospitali ya Tumaini Cottage kwa matibabu zaidi. Mnamo saa 5 ya asubuhi umauti ukamkuta. Marehemu ana jumla ya miaka 20. Wadhifa wake. Marehemu Daniel Marco Ama alikuwa mpenda watu, mpole, mchapakazi. Shukrani. Familia Marco Ama wanatoa shukrani zao za dhati kwa madaktari ya hospitali ya Tumaini Cottage kwa kujitolea kuokoa maisha yake, lakini haikuwezekana. Pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kitongoji nzima ya Gichubo kwa ushirikiano wao. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Historia hii imeandaliwa na wanafamilia na kusoma kwenu mimi Marceli, mmoja wa wanafamilia hii. Asante.
Wote mliotoka maeneo mbalimbali, familia marehemu, baba, mama na watoto, Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, naomba nichukue nafasi hii kutoa pole nyingi kwenu kwa kufikwa na msiba huu wa ndugu yetu, mtoto wetu, na ni msiba ambao umetugusa wote kwa namna ambavyo umetokea. Umetokea katika mazingira ambayo ni ya kusikitisha zaidi, kwa sababu hata tuliposikia historia hapa tunaambiwa hakuugua, kama ambavyo sisi tumezoea, ili mtu afe ilibidi au imezoeleka kwamba kuna kuugua, kuna kuuguzwa, lakini mwisho wa siku Mungu atafanya mapenzi yake, ama apone ama amchukue kwake. Lakini kwenye hili imekuwa tofauti, kwa sababu asubuhi ameamka akiwa mzima, afya njema na anajisikia, lakini amekutana na jambo ambalo hakujua kama itaweza kufanya mwisho wa maisha yake. Na wakati jambo hili linatokea tulikuwepo. Ndugu zangu, ni kweli tumeambiwa kifo kinaweza kumjia mtu katika mazingira yoyote. Hata sisi tunafahamu na tunakubaliana na hilo. Lakini kama binadamu, kama ambavyo tunapaswa kumheshimu Mungu, tunapaswa kuwaheshimu watu, Pia tunapaswa kuyaheshimu mazingira. Kuna mazingira ambayo tunatakiwa tuyaheshimu, tuyatii kwa hali yake. Kweli mazingira yale siku ile yanataka nidhamu kubwa sana, kwa sababu limetokea jambo ambalo hatukulizoea wala hatukuwahi kuliona wengine. Sasa jambo ambalo hatujawahi kuliona, tunapolikaribia kutaka kulifahamu zaidi, itahatarisha maisha yetu, na ndivyo ilivyotokea kwa kaka. Hatuwezi kusema ni uzembe, lakini inatupasa kuangalia tunapotembea, mahali tunapokanyaga, tunaelekea wapi. Lakini iwe funzo kwetu siku nyingine, hawa wanyama hawajaisha duniani, wanyama bado wapo, na sisi kama binadamu tunatembea. Inawezekana tukakutana nao siku nyingine, au wakajitokeza katika mazingira yetu siku nyingine. Kama sio hao wa aina ya tembo, wengine wapo. Tunapaswa kuchukua tahadhari, japo siku yako ikifika hautaweza kukwepa, lakini kuchukua tahadhari ni jambo la muhimu sana.